Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekuletea story ambayo inamuhusu Tanzanian sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia katika story hii bwana Wema amekuja kumjibu Zari na kumwambia kwamba no, mwache asaidie watu masikini. Wewe uliamua kuondoka kwake, ukasema ni boss lady, unajiweza, unaweza kulea watoto wako. Kwa nini sasa hivi unalalamika kwamba anajitolea kusaidia kaya masikini hali ya kuwa hajui watoto wake wanakula nini au wanaishi vipi? Kwa hiyo hapa tunapata majibu kwamba Wema na Diamond Platnumz wako pamoja katika lile penzi lao ambalo tulikujuza siku kama ngapi zilizopita hapo nyuma, na tukaambiwa kabisa mama Diamond Platnumz amekuwa blessed na penzi la Wema na Diamond Platnumz kuweza kurejea, na amekuwa happy kabisa, anasema ni bora waoane. Kwa hiyo Wema ameona no, yani mpenzi wangu anataka kufanya jambo kubwa la kurejesha fadhila kwa jamii, alafu nikae kimya? Na kunaona huko watu wengine wanasema kwamba anajikweza, anajionyesha, anajishaua. Hapana, siwezi kukubali. Wacha nimpongeze, lakini pia niwajuze nyinyi ambao mmekuwa mkisema kwamba anajikweza, anajifanya anajua, basi mjue tu kabisa ameamua kutoa na ana moyo wa kutoa. Kwanza kutoa ni kawaida yake. Kwa mujibu wa maneno ya Wema Sepetu, anasema Diamond Platnumz since day one amemtambua, amekuwa na moyo wa kusaidia wengine, amekuwa na moyo wa kujitoa. Kwa hiyo Zari, uko uliko, mke mwenza ameamua kukupatia wajibu. Jamani, dunia ina utamu wake kiukweli. Kuna muda unafikiria jambo unasema kwamba limeishia hapa. Si Diamond jana aliposti atasaidia kaya maskini 500. Haya sawa, basi Zari naye kanani kaja kumjibu hivi, basi limeishia hapa. Kumbe jambo ndo kwanza bado bichi linaanza. Sasa twende tukasome kile ambacho amekiandika Wema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti ile cover ya Diamond Platnumz ambayo alikuwa ameandika kwamba shida yako shida yangu, kwa pamoja tutaweza kuimaliza corona. Akaandika hivi: wanasema unapotoa na Allah pia anakuongezea pale ulipopungukiwa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi aende akakuongezee maradufu. Kutoa kweli ni moyo na si utajiri, maana kama ingekuwa ni utajiri basi nina imani wangefanya madoni wengi hapa mjini. But why you? Kwa nini wewe? Akaendelea kuandika kwamba I have always known you to be a sweet and caring person from day one. Ninakufahamu vizuri kabisa, umekuwa ni mtu mmoja mkarimu na unayejali toka siku nimekufahamu. Kukumbuka ulipotoka ni moja kati ya sifa ulizonazo, na kwenye nyimbo pia ulishawahi kutuimbia kuwa na bata unakulaga we na rafiki zako na kucheza rege na maskini wenzako. Hichi unachoenda kufanya ni zaidi ya bata na rege. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Unastahili dua za heri na baraka nyingi, na nina uhakika tayari unazo na unaenda kuzipata nyingi zaidi na zaidi, cause you deserve it. Nimejifikiria sana kuposti hii kitu, ila kila nikiwaza nisiposti, nafsi na nifurukuta kabisa. Ndio nikasema jamani, nini kujikalifisha nafsi, nimeposti. God bless you Naseeb. Akamtagi pale Diamond Platnumz. Sijui nizime comments? Bwana sizimi, you are a true definition of icon. Akamwandikia vile akimaanisha kwamba amejifikiria, kila akitaka kuposti anatuwaza sisi waja kwamba tutaenda pale kusema mahaba yameanza, Wema akajipendekeza, Wema nani Diamond. Kila akiwaza anasema basi nisiposti. Baadaye nafsi yake kamwambia kwamba kwa nini unajikalifisha nafsi? Kwani waja watakufanya nini? Ikitokea ukaposti watakuja kukubandua ngozi kwamba umemposti Diamond, umemposti mpenzi wako. Wewe posti, watakachosema chochote, wewe usijali. Basi nafsi yake kamwambia posti, akawa ameposti. Ndicho ambacho ameandika. Wema anasema anamfahamu Diamond Platnumz since day one wamekutana, na anasema kwamba na siku zote tumekuwa tukiambiwa kutoa ni moyo si utajiri. Kama ingekuwa kutoa ni utajiri basi wangetoa madoni wengi sana hapa mjini, lakini kwa nini Diamond? Na hajafikia hata level hiyo ya watu kusema ni tajiri mkubwa sana, lakini ni mtu ambaye anaendelea kutafuta kwa nguvu na kujituma. Akamwambia kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani basi Mwenyezi Mungu akakujalie baraka tele pale ulipotoa ukaongezewe maradufu. Amemwombea dua na kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu akamuongezee maradufu katika pale ambapo ametoa, na pale ambapo amepungukiwa basi pakajaziliziwe. Akawa amemwombea dua hivyo na akamwombea heri, akasema nakufahamu sana Naseeb, mimi najua hata katika wimbo uliwahi kusema kwamba bata unakula na marafiki zako, lakini unacheza rege na maskini wenzako, unawajali na kuwathamini. Kwa hiyo hii ni zaidi ya bata na rege ambao unaenda kuifanya, kulipia kodi ya miezi mitatu mitatu kaya 500 za Kitanzania. Mbona wengine hatujawaona na ni matajiri wakubwa tu, tunajua kabisa ni matajiri, wana pesa. Yakija mambo ya kujikweza wanatoka Kujikweza, lakini katika kusaidia watu toka corona imeanza mpaka leo, mpaka wengine watu wamekuwa wakiwa mention katika mitandao, mbona fulani tunaona ana pesa lakini hajitoi. Lakini kutoa ni nafsi ya mtu, si kwamba unacho ndo utatoa. Kuna mtu mwingine hana lakini anatamani walau kile kidogo agawane na wenzie, ndicho ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Wema akampongeza kwa namna moja ama nyingine, lakini baadhi ya watu wakasema kwamba Wema anafanya hivi baada ya kuona Zari amemponda, kusema kwamba wewe unajifanya unasaidia watu, lakini je, hawa Tiffah na Nillan unajua wanakula nini? Unajua wanaishije? Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umewatumia hata kilo ya sukari, umewanunulia hata kilo moja ya ngano, wapike basi hizo chapati, mandazi, wakoroge uji waweze kufuturu. Unakuja kusema kwamba unajitolea kwa maskini kaya 500, huku ni kujikweza kusikokuwa na maana. Ujumbe wa Zari, Diamond Platnumz amesema mimi siwezi kujibu, wacha aujibu kipenzi changu Madam Sepenga. Baada ya Wema kuandika vile, Diamond Platnumz alienda kumshukuru na kusema kwamba shukrani sana madam, Mwenyezi Mungu akuongeze roho ya upendo na uthamani. Akamshukuru pale. Watu mbalimbali wakaenda pale kudropisha komenti zao katika kile ambacho amekifanya. Nimeona Danzak, huyo alishawahi kuwa mpenzi wa Wema kama unakumbuka, akasema mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie imani. Queen Darina akaenda kusema kwamba wow, akamshukuru Wema. Niliona pia comment ya Juma Lokole, mama kubwa, mama Mujengo, dua lako limepita kabisa, umetoa kutoka moyoni kabisa. Irene Uwoya akaenda pale akaka kile emoji cha love. Lakini pia niliona meneja wa Wema Sepetu Martin Kadinda, yeye alienda akasema kwamba napita nasoma comment zenye vitiki vya blue tu. Ni Halima Kimwana akasema kama wifi yangu kasema, mimi nani nipinge? Na unafahamu kwamba Halima Kimwana ni rafiki wa Diamond Platnumz, anafahamu mengi kuhusiana na Diamond Platnumz, na yeye ndiye anasema kwamba Wema na Diamond Platnumz wamerudiana, na ndio maana akasema kwamba kama wifi yangu amesema, mimi nani nipinge? Mtu mwingine ni Petimani wa Kuache alisema da, sasa itakuwaje? Akaa ameandika vile. Mtu mwingine akasema kwamba kwa kujikomba tu Wema hujambo, huyo domo anayejifanya kutoa misaada anajua wanaye wanakula nini au wanalalaje? Ya alicomment vile, I think anamuunga Zari mkono. Mtu mwingine akasema kwamba wacha unafiki, unamuunga mkono kwa kuwa ni bwana wako, lakini kumbuka mzazi mwenzake amemwambia mbona hasaidii watoto wake, aanzie kwanza familia yake ndio aweze kusaidia hao maskini ambao wanasema wana uhitaji. Komenti zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja amekuwa akitoa komenti yake kwa vile ambavyo anaona iko sahihi kwamba Wema kuja kumjibu Zari, wewe unaonaje? Wema amekuja kumpongeza Diamond Platnumz, lakini moja kwa moja linatafsirika kama jibu kwenda kwa Zari kwamba Zari alivyosema kwamba Diamond anajifanya anasaidia watu masikini hali ya kuwa hajui familia yake yenyewe iko vipi. Tunaambiwa kwamba a charity beginning at home, saidia kwanza familia yako alafu jitokeze nje kasaidie wale wengine ambao unahisi wana uhitaji wa kusaidiwa. Niliona comment nyingi sana katika posti iliyopita, watu wengi wanasema kwamba Diamond hana makosa, Zari mwenyewe alisema ni boss lady, na mbali zaidi akamblock Diamond kila sehemu. Huyo Diamond atasaidiaje watoto wake kama mtu umemblock? Hiyo ni miongoni mwa comment ambazo nimeziona pia katika posti iliyopita, lakini yote ni yote, tunahitaji maoni yako, tuambie katika hili ambalo amelifanya Wema Sepetu kumpongeza Diamond Platnumz katika hichi ambacho amekifanya. Unafahamu kwamba ni wapenzi na walisharudiana, lakini pia mbali tuna kumpongeza mpenzi wake, kumjibu mke mwenzie kule, wewe unaichukuliaje? Drop your comment alafu mimi nitapita nayo. Shukrani sana kwa kuweza kusubscribe YouTube channel yetu. Asante kwa ambaye umekuwa ukitufuatilia. Kwa ambaye bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunakuwekea taarifa zetu. Shukrani sana, nikutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhan Mubarak, Ramadhan al-Karim.